Nitasimamia shughuli za mkoa, nitawaangalia ninyi vyama vya siasa namna gani mnashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunasukuma mpoa juu, haya chini. Wenzenu watasema nguvu ya wananchi, sijui people's power, kafu watasema sawa, sijui nini, haki kwa wote, wengine sijui watasema nini, mseme msemalo. Leo zinakwenda na dira yetu ya taifa, na ninyi mna bahati kwamba ilani yenu imezingatia hiyo dira. Kwa hiyo tuna hiyo dira inayotuongoza, ndio sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mimi nitaisimamia. Nashindwa kuchanganua haya mambo. Wakati mwingine unaona watu wanaongea alafu unajiuliza nini kinapelea, kwa sababu wakisikia nchi nyingine rais amechukua mtu wa chama kingine wanasifia. Hapa kwetu akichukua ameharibu, asipochukua ameharibu. Kwa hiyo hana kitu chema anaweza kufanya. Nadhani sasa tutakuwa tunaendekeza mambo ya kipuuzi. Kama tunafanya kazi ya kujenga nchi, taratibu za ujenzi wa nchi zipo, usimamizi wa shughuli zetu zipo, matakwa na matashi ya kisiasa yapo. Tukae mezani hivi tuambiane, kwa sababu hata ilani sio msaafu. Hata dira tuliyoitengeneza hii ya sasa ya 2025 tulitengeneza mwaka 2000. Sasa hivi ni mwaka 2010 na huenda kuna mambo yamebadilika. Tutakuja hapa tukae tuseme hapa Kilimanjaro labda hii haiendi, tunafanyaje? Tunawapelekea wenzetu mapendekezo. Ndivyo maisha ya kibinadamu yalivyo. Lakini tukianza kusuguana, nasikia watu wanasema huyu hajawahi kuwa mpinzani, sijui nini, sio mpinzani na hajawahi kuwa mpinzani. Mimi nimesema hivi, mimi sio mpinzani wa maendeleo. Sisi wote tulioko hapa angalau tuna hakika ya mlo wa asubuhi na wa jioni. Wananchi wetu kule wanabangaiza sana. Hiyo ndio kazi yetu, vyama vya siasa. Na sasa mimi nashukuru wenzangu wamenipa huo uhuru bila sababu, kwa sababu hata ningeenda mahali miezi 6 tungeweka mtu wa kukaimu, kulikuwa na haraka gani? Kwa mimi niliwaambia nimepewa jukumu jipya, tumekubaliana kimsingi kwamba nilipokee, ninaenda kulipokea, ninaenda kutoa taarifa, alafu ninakwenda Dodoma na mkutano, ninaenda Morogoro na mkutano, tarehe 15 narudi Dar es Salaam, naomba tuonane. Ni wiki hii Nani nini kitaharibika?
Moja. Hamna.
Hata nilikuwa sipo, mbona nilikuwa Marekani zaidi ya wiki. Nimerudi tu ndo nakuta hii, hata mimi sikuwa na taarifa. Alafu sio kweli kwamba rais huwa anaenda kuviomba vyama eti naomba mnipe fulani. Ni yeye anaangalia, na ndivyo alivyosema. Kweli mimi huwa sina mawasiliano na Magufuli zaidi ya yale ya hivi. Kama mwenyekiti wa chama akiitisha hafla amenialika, naenda, yeye amekaa kule, mimi nimekaa huku, tunaonana hatuonani, sio swala. Swala ni kwamba majukumu yetu ya kitaifa tunayatekeleza ipasavyo. Ameridhika na ananiambia wako wana CCM wengi sijawapa, wako maprofesa wengi sijawapa, nimekupa wewe na CCM tufanye kazi sisi na wanachadema. Nasikia juzi mmeziriana msiba, kuna vitu vya kufanya. Sisi wote hapa karibu wazee wazee, watoto hao wajifunze kutoka kwetu kwamba kunawezekana kuvumiliana. Mzee Ndesambura hamna mtu asiyejua kwamba hakuwa mchama vile, alikuwa ni mtu tu wa watu, kufanya shughuli zake. Kwa hiyo tungemzika kwa amani. Na sisi tukitoka hapa tunaenda kuhani msiba. Tushirikiane na kila mtu. Makundi yako mengi, ukiendekeza ya dini, ukiendekeza ya biashara, ukiendekeza ya elimu, ukiendekeza sijui ya nini, kuta mahali utapata pa kushika. Kwa mimi nashukuru Mungu nimeletwa hapa, nyie ni ndugu zangu. Nadhani kwenye historia huko nyinyi mlitoka Singida, alafu mkaishia hapa. Sisi wale wanaotoka hapa, sisi tukaendelea tukatanuka tukatanuka tukafika na kwingineko. Ama tulitokea hivi, nadhani wengine wanasema hivyo. Ilitokea huko sijui wapi.
Kusini.
Ethiopia huko.
Ethiopia.
Ikateremka huko na milima na milima. Tunaona sisi Wasingida tukaenda kwenye tambarare kwa sababu ya mifugo. Na vitu vya namna hiyo. Kwa sisi ni ndugu moja, namshukuru Mungu nimefika hapa. Nashukuru kuwaona na kunipokea kwa namna hii. Ninaomba nikishukuru chama chenu kwa ridhaa mlionipa, kumbe wamepunguzia aina fulani pia ya mzigo mdogo, sio mzigo mkubwa. Mimi nilikuwa nakipenda chama changu. Sisi tuna sera kusema kweli ambazo kimsingi kama zilikuwa sera za CCM ya zamani. Sijui kwa nini mmeacha Azimio la Arusha. Nimuuliza Mzee Mangula, Azimio liko wapi? Akaniambia lipo. Lipo, lakini nyinyi hamliimbi kama ACT tulivyokuwa tunaliimba, na sisi tulidhamiria. Na roho ya Azimio la Arusha sio hii ya kufukuzana asubuhi na jioni. Kwa hiyo nadhani kuna tatizo mahali. Lakini pia niliposikiliza vizuri tamko la viongozi wenzangu, wanasema hivi, Tunamkaribisha rais, akiona na mwingine yupo anayefaa achukue. Sasa najiuliza, achukue alafu wamfukuze? Haiwezekani. Kuna kitu mahali hakijaenda vizuri, tuwasamehe tu wenzetu. Mimi nimekuja hapa, nimekwisha ripoti, nimeenda asubuhi hospitali kuona wagonjwa waliopata ajali ya hai ya upande mwingine jana. Hali ya hospitali yetu haitaki tena malumbano. Ile ni hospitali ya rufaa, inatakiwa kuwa na vifaa. Watu wamechonga mpaka mbao ili wagonjwa walale. Utadhani ile temkatukaze ya zamani. Alafu mganga anakwambia hii mama sio aina yake, tunatakiwa tuwe na aina tofauti. Hayo ndio mambo ya kuangalia. Wakati sisi tunahangaika na hivi vitanda vya zamani, wenzetu kule wanatafuta mahali pa kuvitupa.